Mimi naomba mnisaidie, kwangu upendo kwa mume wangu umepoa, sina mapenzi naye tena baada ya kunisaliti kwenye ndoa yetu yenye miaka 20. Sasa naweza fanya nini kurudisha huo upendo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Nieleza sasa ile kwamba kinachopelekea upendo kupoa ni queries, kwaro hizo, mapishano hayo. Hasa kama hapo huyo ametoa na sababu kabisa. Iko hivi, yani mtu kwamba ukimpenda sana akakuumiza, yani akakudisappoint, kile kiwango cha upendo kinageuka kuwa kiwango cha chuki. Ndicho kilichomkuta huyu. Sasa anachotakiwa kukifanya, maana kauliza hapa, nifanyeje niweze kurudisha huo upendo? Cha kufanya ni kuwa na uwezo wa kuweza kumsamehe. Manaka hajaweza kusamehe, hawezi kupenda. Yaani kama mtu hujamsamehe huwezi kumpenda. Kama hujaachilia moyoni huwezi. Ukishamsamehe upendo unaweza ukarudi. Lakini kitu cha kwanza anachotakiwa kukifanya ni kumsamehe. Na hakuna kosa ambalo halisameheki. Huwa mimi nina kawaida ya kujipima mwenye binafsi au kujiuliza swali la msingi kwamba huyu mwenzangu, mtu yoyote, namaanisha ni mume wangu au ni mtoto au ni jirani yoyote, hili kosa ambalo amenikosea, je, huyu mtu akienda mbele za Mungu akiomba msamaha, Mungu ana uwezo wa kumsamehe? Nikipata jibu la ndio, mimi ni nani sasa kuzuia kumsamehe? Kama yeye Mungu anaweza kumsamehe, mimi ni nani nisimsamehe? Napata sababu kubwa ya kusamehe. Lakini sababu nyingine kubwa ambayo naipata ya kusamehe, Mungu ameagiza ndugu yako kosata mara 7 mara 70 samehe. Hiyo ni amri. Tena anasema kama ukikumbuka una ugomvi na mtu, uiache sadaka yako ukapatane na yeye. Sasa uwezo wa kusamehe unategemeana sana na mahusiano yako yalivyokaa na Mungu vizuri.